Societal consequences. The wastage rate in these counties is huge.
Now, fish catch in Lake Naivasha has dropped sharply in the last 3 months, adversely affecting traders in the region. The reduction in number of fish has been attributed to overfishing and the drop in water levels in the lake. Fishermen in their troubled water body are calling on the state to regulate fishing in the lake and assist in restocking of various species.
Samaki kwa wakati huu zimepungua. Samaki zimepungua kabisa, zimeenda chini, sababu ukiangalia wakati samaki ziko unakuta samaki yanatoka bei rahisi. Unakuta wakati kama ukifika asubuhi unakuta watu wametoa samaki wengi, unakuta kama boti moja imeweza kumake samaki kama 100 ama labda 80. Samaki zikikuja kama boti kama 10, samaki zinapatikana. Lakini kwa sasa hivi unakuta zinapungua, hata boti inaweza kuja na samaki 20, samaki imekuja na samaki mingi sana, samaki 50. Pia inaenda ikisababisha bei ya samaki inapanda juu kwa sababu ya upungufu wa. Sasa ukiangalia kama sasa hivi umati ya watu imerudi chini, sababu watu wameona hakuna samaki. Mgeni akija unakuta samaki imeenda bei kali kwa sababu samaki hakuna.
Kuanzia mwezi wa 12 samaki hazijapatikana kwa wingi vile huwa zinapatikana, alafu maji imerudi chini, maji haiko vile ilikuwa, ni sijui ni sababu ya mvua. Sasa tena maji iko na barafu mingi, sasa kwenda kuteka samaki hawapati samaki ya kutosha.
Unaona watu wenye wanateka samaki hapa ni wengi kuliko samaki kwa maji.